Neko bingwa wa taji ya uzani ya Super Light ya baraza la ndondi la Jumuiya ya Madola Sarah Achieng ana matumaini ya kunyakua taji ya WBF wakati atakapopigana na Miranda Reyes wa USA tarehe 5 mwezi Mei hapa jijini Nairobi.
Sarah Achieng anuia kunyakua taji ya wakfu ya ndondi duniani atakapopigana na bondia Miranda Reyes kwenye pigano ambalo bondia huyo mwenye umri wa miaka 34 amelitaja kuwa muhimu kwenye taaluma yake ya ndondi.
This fight is very much important to me, especially not only Sarah, but all women who are looking up to boxing. If this opportunity is given to us, it's given to me, and I manage to come out victoriously, this is going to be a success in history for many women.
Achieng anajivunia ushindi wa mapigano 15 na amepoteza mapigano mawili pekee. Mkufunzi wake Anjere Analo anaamini kuwa bondia huyo ana ujuzi wa kutosha kiasi cha kunyakua taji yake ya nne.
It takes a champion the will more than the skill. So she has a very strong will. And without the will, even if you have the skill, you cannot do it in boxing.
Achieng ambaye alianza kushiriki ndondi akiwa na umri mdogo anaamini kuwa mafanikio yake ulingoni pamoja na wale kutoka kilabu chake cha Boxing Girls yatatekeleza jukumu muhimu katika kusaidia kilabu hicho kunyakua tuzo ya Sport for Good baada ya kuteuliwa kuwania tuzo hiyo kwenye tuzo zijazo za Laureus.
It's been seen that our work is being appreciated, supported with so many people outside Kenya, not even in Kenya, but outside Kenya. So this inspires a lot of people, even boxers at large, to continue doing the excellent work that we are doing in the community.
Important, it is a statement to the whole world that girls can do it given an opportunity, and that's why Box Girl is there, and it's there to create that world where every girl enjoys a platform where they can create opportunities for themselves and for other girls.
Kilabu hicho cha Boxing Girls kilichobuniwa miaka 14 iliyopita katika mtaa wa Kariobangi North hapa Nairobi kitapambana na vilabu vingine vitatu kwenye kitengo hicho. Bernard Okumu, Darubini.